Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30
In the book of Deuteronomy chapter 30,
na ule mstari wa 19 mpaka hapo chini,
verse 19,
Biblia inaandika nasema,
the Bible writes and says,
mstari ule wa 19,
from verse 19,
nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi uchague uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Sasa uzima unaochagua ndio huu, angalia mstari wa 20. Sema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyewapa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
verse 20.
Mungu analipenda sana kanisa, anapenda watu wake. Anawaambia chagua uzima
God loves the church so much, He's telling them, choose life for you to be able to live, you and your offspring.
ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu haachagi uzao wa mtu.
God does not abandon someone's children or offspring.
Mungu anajali sana uzao wa wanadamu.
God is very concerned about human beings.
Sasa anasema ili uchague uzima, anakuambia kumpenda Bwana Mungu wako,
He said, now you may choose life is to love your Lord God,
kuitii sauti yake na kushikamana naye.
to listen into his voice, and to hold first of him.
Kwa hiyo ndio uzima wako
For that may be your life
na wingi wa siku zako.
and the many years to live.
Watu wengi wanaambiwa kula chakula hiki, kula hiki, kula dawa hii, fanya hivi ndio utaishi maisha marefu. Sikiliza, ukitaka kuishi maisha marefu, mwili wako kae vizuri, mifupa yako ikae vizuri, kila kitu kikae vizuri, mpende Bwana Mungu wako, shikamana naye. Kile anachosema kubali kutii. Unapofanya namna hiyo, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako kuishi.
Hallelujah. Most people have been told to take some diet or some pills for them to live long life. But let me tell you, to live long life is to listen to the voice of God, to hold him firmly. Then you're going to live many years.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Na Mungu ameweka sema nimekuwekea mbele yako.
And God says, I've put it before you.
Kila mwanadamu unayemwona mbele yake hapa kuna uzima na mauti, kuna baraka na laana.
Every human being that you see, before him or her, there is life and a death. There is blessing and a curse.
Alafu anamwambia chagua.
And they tell him, choose.
Ziko hapo mbele zinatembea na wewe.
They just before you, walking with you.
Ukimpenda Bwana Mungu wako,
As you love the Lord of your God,
watu wengi hawajui.
most people don't understand.
Wanaonaka wakiokoka akizama kabisa kwa Mungu wasema, unaweza ukawa maskini, unaweza hivi vitu sio vya kuza, unataka kubalance balance, una balaa blue.
Most people say, when you give your life to Christ, do not go deeply because you're going to lose some things.
Mungu anataka ukimpenda yeye, ukamwishia yeye,
What God wishes is, once you love him and give everything to him, as you enter to him, he wants to approve you.
unapoingia kuishia yeye, anataka kukuthibitisha, atakupima, atakwambia hebu fanya hichi, hebu fanya kile.
He's going to test you. He's going to tell you, do this, do that.
Siku nyingine hebu fanya hiki, siku nyingine hebu funga na kuomba, hebu nenda kafanye kitu fulani kwa mtu fulani.
Another day he's going to tell you, do this. Another day he's going to tell you, fast and pray. Go and do this to someone.
Ni kama kausumbufu fulani.
It's like an stab that you get.
Lengo lote anataka kujua moyo wako.
The purpose is, he wants to know your heart.
Hivi umeamua kweli kuwekeza kwake kwenye uzima na baraka, ama kuna kitu tu nataka kama chuma ulete umfaidi Mungu alafu uondoke?
For him to see if you have invested everything into him or there are some benefits that you seek from him.
Akikuthibitisha, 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 wewe si wa kawaida.
Once he approves you, once he have approved you, once he have approved you, once he have approved you, you are not the same person.
Mpende Bwana Mungu wako.
Love the Lord your God.
Kuna uzima
There is life in this place.
mahali hapa. Kuna watu walioshikwa na mauti
There are some people that have been held by death and they walk with.
na wanatembea nayo. Ni kwa sababu nyuma walimkataa Mungu.
It's because on the beginning they rejected God.
Hawakutaka kuitii sauti ya Mungu.
They did not want to obey the voice of God.
Japo walielewa Mungu anataka nini kwao,
Though they understood what God wanted from them, they ignore it.
wakapotezea. Na sauti hiyo ikafifia, ikafifia mpaka ikaondoka.
And that voice decreased, decreased until it disappeared.
Ilipoondoka kwa sababu hukufanya,
When he left you because you did not obey it, you did not obey,
haukutii, Mauti ilianza kuzunguka na wewe.
Death started running around with you.